Ya ajabu unayosimamisha wewe mwenyewe. Baba, tunakupenda, uzuri wako unatisha, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, neema zako zinatisha, hakuna kama wewe. Nakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya mambo hayo makubwa mazuri ambayo unazidi kuyaachilia. Baba, tunakushangilia maana uko hapa wewe mwenyewe kutufundisha kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa hiyo. Yes. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa uwepo wako wewe mwenyewe kutufundisha jinsi ambavyo unainua majira yako wewe Mungu Baba, ambaye ina utawala wako, ina ufalme wako, ina mamlaka yako, ina nguvu zako zilizokuwa zimeibiwa na dunia, sasa ziko mikononi mwako. Tunalibariki jina lako kwa kuwa majira ya kwanza na ya sita haitaonekana tena, utendaji wake, mambo yake yote hayataonekana tena. Inasimama majira yako moja halisi peke yake, ambayo ina vitu vizuri peke yake, inatustarehesha. Ni wewe unaitangulia kila mahali, ni sura yako inaonekana kila mahali. Asante kwa kuwa yeyote ambaye alikuwa bado anatumikishwa kwenye utumwa, siku ya leo unamtoa moja kwa moja kwa damu yako. Imekwisha kuwa hivyo. Sasa leo nimeamua kufundisha, naomba unisikilize kwa upendo, naomba uketi. Nafundisha pole pole, sawa? Pole pole kabisa, ili isidaiwe kwa yoyote atakayepotea. La kwanza kabisa, kuna mambo manne nataka uyakubali. Sasa hata usipoyakubali, lakini ndivyo yalivyo. Jambo la kwanza kwa ajili ya majira hii ni hivi jamani, sasa hivi uwe kanisani usiwe kanisani, kumjua Mungu Baba ni lazima. Kila mmoja ndani na nje ya kanisa kumjua Mungu Baba. Mungu Baba ni lazima, sio ombi. Andika, sio ombi. Hiyo ni Waebrania ngapi jamani? 8:10 mpaka 11. Hilo ni la kwanza kabisa. Whether you like or not, it is must to know the Heavenly Father who has come here. Namba mbili, unapenda upendi, dhambi, uovu na uasi, Mungu Baba amesamehe. Unataka au hutaki, Mungu Baba amesamehe uovu na nini na dhambi. Leo nitakuonyesha mstari lukuki inayozungumza kwamba Mungu sasa amefanya amesamehe kwa ajili yake mwenyewe. Hapo bado tu na introduce somo. Hii unajua ni Yeremia 50:20 na Ibrania 8:12. Namba tatu, amesamehe dhambi na uovu kwa sababu ili amesamehe dhambi na uovu kwa ajili yake. Hii ni Isaya 43:25, sawa? Ili Ufunuo 1:3 Na Ufunuo 22:4 itimie, ili aishi katikati ya watu na wanadamu, ili aishi juu ya nchi, Juu ya nchi, katikati ya watu na wanadamu kabisa, huku waliookoka wakiwa ni makuhani wake na ambao hawajaokoka wakiwa wanaitwa nini? Watu wake. Ndio sawa jamani. Jambo la nne, tunataka hatutaki, utawala wa amani umesimama kila mahali. Tunataka au hatutaki, utawala wa amani umesimama. Sasa Profesa, zile kanda ziko wapi? Na nilitaka nigawe sasa, wazipeleke leo. Kesho zitakuwepo au usiamini? Yaani nataka uniambie zitakuwepo kwa ujasiri wote kabisa. Ili leo uache kazi zote uende kule, au mpigie simu mwambie bwana, sasa kama unataka mashine zako ziendelee kufanya kazi, uache mambo mengine yote ufanye hiyo kazi pale. Vinginevyo zitazima. Oh, je, mnacheza na huyu Mungu sasa hivi? Kwa hiyo haya nataka kwanza uyapokee kwamba ndivyo yalivyo kabisa. Ndio maana ya kubadilisha nini? Mtizamo. Sio mpaka uongoze sala ya toba ndio. Yaani sasa hivi you like it or not, you are saved. Ndio nawaambieni, mkawaambie ndugu zenu kabisa kwamba yaani mnataka hamtaki, nyinyi ndugu zangu, waambie hivi, mmeshaokoka. Huyu Mungu yuko juu ya nchi, ameleta wokovu wa nini? Wa nafsi. Amewasamehe ili aweze kutembea tembea wapi? Kila mahali. Maana ilikuwa haiwezekani, kila mahali ilikuwa ni takataka. Ndio maana ikaamua kiti chake kiwe wapi? Juu. Hapa akawa anatuma, hatumi tena, yuko mwenyewe. Sasa angeletaje utawala wa amani? Na hakuna mtume wala nabii angeweza, ilikuwa lazima awe yeye mwenyewe. Sasa nikiongea haya mnajisikia vibaya, lakini ndio hivyo sasa. Kwa hiyo haya yapokee tu, ndivyo yalivyo. Yaani ukisoma sasa, toba nisomee Isaya 43:25 wasikie.
Nasoma Isaya 43:25. Nasema mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
Basi kwa ajili yake, maana anataka apate pa kukaa, palikuwa hakuna. Halafu ili aweze kufanya hivyo, ilibidi abadilishe nini? Mtizamo, ili asikamatwe. Kwa nini? Kwa neno lake lililokuwa linasema giza na nuru havichangamani. Vinginevyo angemkamata sasa kwa neno. Ilibidi afanyeje? Abadilishe mtizamo. Ilikuwa haiwezekani yeye kuja, na huo ndio ulikuwa ushindi wa dunia.
Ushindi wa dunia ilikuwa kumkamata Mungu kwa nini? Kwa neno lake. Aliyesema giza na nuru ameshakamata. Sasa amesamehe, sasa amefuta. Aone nani atanguliza. Alafu uteka wako nao amefanyaje? Amegeuza. Aone nani atanguliza. Kwisha. Ili utawala wa amani ufanyeje? Usimame. Kwa sababu mahali dunia ilipoleta shida ni pale ilipofanikiwa wakamata wale wote niliokuorodheshea mwanzoni, wakachukua ufalme wake wote, wakachukua utawala wake wote, wakachukua mamlaka yake yote na nguvu. Sasa angepita wapi? Na Yesu aliliona akasema, jamani, kama siku hizo zisingefupika hamna ambaye angeokoka. Na ni kweli, tumeona. Lakini sasa imebidi wote, yaani imebidi kwanza afanye hivyo ili anayepotea apotee yeye, asiseme ni Mungu amesababisha, lakini yeye kwanza apate mahali pa kufanyaje, pa kusimama kwanza. Hiyo ilikuwa kwanza. Sasa basi, je, katika hali hii tunaendelea kulia? Tunaendelea kuomboleza? Haiwezekani. Lazima tupate nini? Vitu vizuri tu. Ndio maana hata Yohana akiwa kisiwa cha Patmo aliona mji mtakatifu ukifanyaje? Ukishuka kutoka mbinguni. Na umekuja na vitu vizuri tu. Umekuja na ndege yako, umekuja na gari yako, umekuja na shamba lako, umekuja na jumba lako, umekuja na afya yako, umekuja na furaha yako, umekuja na mafanikio yako. Huku katika huo mji pande zote amezunguka nani? Yeye mwenyewe. Pande zote nne. Sasa ukisoma pale wanaozungumza ni Waisraeli. Hilo swali lilishajibiwa kwamba walimkataa Masihi miaka 2000 iliyopita. Hilo lilishamalizika hilo, hakuna swali hapo. Hata katika ile kanda ya utawala wa amani hilo swali limefanyaje? Limejibiwa. Unanipata mpaka hapo? Hata ukienda pale Nairobi, sijui hawa ndugu zangu kama wanafahamu, kuna sinagogi moja ni wenyewe tu Wayahudi, hawaruhusu hata Mkenya kuingia wala mzungu mwingine yote kuingia, kwa sababu wanaamini ni wao tu, wanazungumza wakiwa 100,000 na ngapi? Wao wanaamini hivi, wasijue walishafanyaje, walishamkataa Masihi. Kwa hiyo hilo swala Bwana Yesu alifanyaje? Aliclose hiyo chapter. Kwa hiyo anayezungumza ni nani? Wewe hapo, ambaye fikira zako hazijapofushwa, wewe ndiye unayezungumzwa kwamba uko tayari kupokea vitu vizuri sasa. Je, unaviona? Kwa sababu katika Hagai 2:7 alishasema Mungu kwamba atatikisa uumbaji wote, vinavyotamaniwa na mataifa vije wapi? Kwako. Ndio hivyo hapo, pokea sasa, vimekuja. Ndio hilo nataka ulikubali kwamba ndivyo lilivyo. Mwanzoni katika wa Samuel 7:10 alikuwa amesema kanisa atalipeleka mahali pake wenyewe, sawa, ila imebidi abadilishe mtizamo iwe ni kanisa pamoja na nini na jamii yote. Sijui umeelewa lakini ukisoma hapo Samuel wa pili 7:10 mwanzoni alikuwa anaongelea nini? Kanisa peke yake. Ndio maana huyu dada nikamruhusu kabisa achaguliwe kuwa waziri, kwa sababu Mungu amefanyaje? Amebadilisha mtizamo. Ila mimi ndio nilisema msinichague. Mimi nilikataa kabisa Msifikirie. Ila kuhani mwingine yote akichaguliwa, nitamruhusu. Hata mkitaka matengenezo kumchagua nitamruhusu. Ila mimi hapana. Mimi hapana. Mimi hapana. Hii inatosha. Kwa sababu Mungu amefanyaje? Amebadilisha sasa. Tunafanya kazi pamoja.